Ile situation ingekuwa kwa upande wa Simba kwamba wachezaji wa Simba hawajakamilisha vigezo, wangecheza ile mechi?
Isingechezwa.
Simba hajawahi kwenda kucheza Kagera, wachezaji wanne wakawa wanaumwa mafua, Simba alicheza ile mechi?
Si kweli.
Hakucheza.
Wachezaji 15.
Unaona sasa? Haya, unaona wachezaji muda huo Yanga ameenda kucheza na Ngwanda na Namungo, kina Mwamnyeto wanaumwa mafua, Yanga alicheza ile mechi, uongo?
Wachezaji 15 wanaumwa wote mafua. 15. Baba wachezaji watano tu. Wachezaji 15 wanaumwa mafua. Si kweli. Wachezaji 15. Wachezaji 15 Simba wanaumwa mafua.
Sasa unacholalamika nini?
Wakabaki 15.
Maana ya kusajili wachezaji 28 mpaka 30 ni nini?
Laumu Singida wenyewe, Fountain Gate wenyewe.
Wachezaji 15 wote.
Wenyewe defend wenyewe.
Sawa.
Ndio maana nakwambia hivi, masuala ya MVP labda TFF wampatie ndugu yao kwa sababu ni rastiboni wao, umeelewa?
Ni ngumu wewe, ni hakuna. Si kweli.
Lakini Jean Charles Ahoua hastahili.
Si kweli, si kweli.
Unajua, sikiliza nikwambie, unaona hata msimu jana, sikiliza, unaona msimu
Si kweli. Si kweli uelewe. Mchezaji leo anastahili kwa MVP Tanzania bara.
huyu asipopewa huyu atalia.
NBC ana vitu vingi.
Kwa mfano, sikiliza sasa, sasa magoli ndio yanasababisha mtu awe MVP.
Waambie kafu sema kwa penalty FIFA. Ana vigezo vyote Charles Ahoua. MVP ana vitu vyote.
Sikiliza nikwambie, kama vipi?
Ana kadi ya njano, ana kadi nyekundu.
Sikiliza nikwambie.
Si kweli.
Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo Pacome ana kadi nyekundu.
Amaliza dakika 90 bila kuumia.
Pacome ana kadi nyekundu.
Msimu mzima kuumia.
Pacome ana kadi nyekundu.
Kaumia, hajaumia.
Pacome ana kadi nyekundu.
Tumia hasira lazima football.
Nakupa mfano kaka.
Nani?
Kwenye Ballon d'Or za msimu jana, hawa ndio wanaosema kwamba Vinicius Junior alistahili Ballon d'Or.
Ana kadi ya njano. Ana kadi ya njano. Ana kadi ya njano Pacome.
Ili hali ukinipa mimi kupanga listi, hata top 4 Vinicius Junior alikuwa haingii.
Msiba huo. Msiba nao. Hebu acheni msiba ndio wanataka bwana. Acheni msiba msiba.
Unamwachaje Carvajal ambaye ameipatia Hispania Euro, amechukua na nini na kombe la UEFA akiwa Madrid. Alafu unamuweka Vini ambaye ameshindwa kuisaidia Copa America, timu yake imeishia makundi.
Kwa hiyo tunakubaliana hili ni tatizo la ulimwengu.
Umeelewa? Hili ni tatizo, wanapeana peana.
Hatujajua bado vigezo.
Wanapeana peana, umeelewa?
Kama ngoja nini wapeane, ngoja nini bwana.
Mfano 2010 Sneijder na Uholanzi yake amecheza fainali kombe la dunia pale South Africa, umeelewa? Amechukua UEFA na makombe yote ya Italia. Amechukua UEFA, amecheza fainali kombe la dunia, amechukua ligi pale na Italia, amechukua na makopa Italia yote yale akiwa na Inter Milan. Tuzo akaja kupewa Messi ambaye hajabeba chochote. Ni kauhuni uhuni. Tunaweza tukasema kipindi kile kwa Messi na Ronaldo kulikuwa na bato yao. Ndio maana Messi anacheza Barcelona, Ronaldo anacheza Madrid. Ulikuwa hujawahi kuona Ronaldo anakaa benchi ampishe Benzema kwa sababu kulikuwa na bato.
Sawa,
Ni kauhuni uhuni kanakuwa kanaendelea.
turudi kwenye mchezo wa leo.
Tuzo ya MVP anastahili Pacome Zouzoua.
Turudi kwenye mchezo wa leo. Mfumo umekubali.
Haya.
Leo umeona kitu gani kimebadilika?
Kwangu mimi mfumo na ukubali. Kwa nini? Kwanza Romain Folz amekuja kuwafundisha makocha jinsi ya kutengeneza timu. Umeelewa? Kuna wachezaji vijana. Simba wamewahi kucheza, walikuwa na wachezaji Shabalala na Kapombe. Kuna kipindi walikuwa wameshuka kiwango. Niambie walivyokuwa wana struggle. Pale ni kwa sababu walikuwa hawana kocha kama Romain Folz wa kutengeneza kikosi atakayekuwa anaanza na anayeingia wawe na kiwango kimoja, au kama watakuwa hawalingani kiwango basi aje abadilishe kitu kwamba mi anisaidie. Au alikuwa akiumia Kapombe, kocha anawaza nitamweka nani leo? Uongo? Alikuwa akiumia Shabalala, yani anashindwa kumpumzisha Shabalala. Uongo? Ndicho kitu anachokitengeneza Romain Folz. Kesho na kesho kutwa akiumia Pacome, Offen Chikola anaingia, anakuwa na match fitness, anakuwa yuko fiti muda wote. Akikaa benchi akiwa anatumikia nini, akiwa anatumikia kadi Baka, Asiki yuko nje. Umeelewa? Tulimkosa Baka na Jobu kwenye mechi dhidi ya Tabora. Nini kilichotokea? Ni kwa sababu hatukuwa na kocha wa kutengeneza wachezaji ambao watakuwa wanapishana na wakapeana muda kwa kiwango kile kile. Tulimchezesha Azizi Andabwile kwenye eneo ambalo sio la kwake. Mimi Azizi Andabwile nimemfuatilia mpaka akiwa anacheza Malawi. Unaelewa? Ilifikia hatua Malawi wakataka wampe uraia, ni kwa sababu ya kazi chafu aliyokuwa anaifanya. Azizi Andabwile ukimchezesha kwenye eneo lake la namba 6, hakuna kiungo mzawa atakayemkuta Azizi Andabwile.
Hakuna.
Kiungo mzawa atakayemkuta Azizi Andabwile kwenye eneo la ukabaji.
Sema kuna Yahya zaidi.
Umeelewa? Nani?
Yahya.
Unachekesha na wewe rafiki yangu. Yahya Zaidi kwenye timu yake penyewe anaanzia benchi. Anacheza Adolf Mtasingwa. Unachekesha kweli. Azizi Andabwile anacheza, anachafua, anao uwezo wa kucheza na asipate kadi, na ana uwezo wa kucheza akapata kadi. Anao uwezo wa kucheza kazi zote anazichafua. Yaani vile unavyokuja ndivyo anavyokupokea.
Madam Eliza, umetupa nondo nyingi sana.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nampongeza Romain Folz. Kuna kipindi, kuna wakati utafika hawa wanaomkataa kocha watapiga magoti kumuomba samahani.
Shukrani sana.
Karibu.
Geti 5-0 mzee Topolo.
Tumeshamkamua huyu walete, na sisi tulimwambia huyu walete, huyu atakuja tu kwa Mkapa. Wananchi tunaendelea kucelebrate tu namna hii. Watoto wastaarabu tunaojua soka, tumetandaza soka safi. Sasa hapa ndo nawaambia Watanzania pamoja na mashabiki na wanachama wa Yanga, kocha huyu Fox, mimi napenda kumuita Fox. Usipomwelewa kama hujasoma Cuba, yani kama hujasoma Cuba, huwezi kumuelewa, yani kama hujasoma Cuba, huwezi kumuelewa.
Huwezi kumuelewa.
Kocha huyu kipindi cha kwanza watu walikuwa muelewi ujue. Michezo
Malalamiko mengi.
ukimwangalia huyu Fox, wetu wengi anapenda kumuita Fox, mimi namuita Fox. Ukimwangalia kwa haraka haraka kama hujasoma Cuba huwezi kumuelewa hata kidogo. Wanakuambia ana mpira ambao usioeleweka. Kocha huyu mara kwenye kipindi cha kwanza au dakika 45 za kwanza ana mpira mmoja unaitwa bembeleza mwana. Sijui nielewana Ana mpira mmoja unaitwa bembeleza mwana.
Bembeleza
Huo bembeleza mwana ukija kwenye watoto waliozaliwa miaka hii, akina mama wengi mnawakosea watoto wa miaka hii, na ndio maana watoto 2000 mnakuwa mnawadekeza, mnawalea vibaya, ndio maana wanakuwa wakilemaa.
watoto wa 2000.
Mtoto wa miaka hii anabembelezwa, unamnyweshwa uji kwa kutumia kijiko na kikombe. Sasa huyu kocha Fox uwaga anakwenda Misri ya kipindi cha kwanza anamnywesha mtoto kwa kumbembeleza, kwa kumnywesha uji kwa kutumia kijiko na kikombe. Ila kipindi cha pili sasa uwaga anabadilika na kwenda kizamani. Sijui unaelewana? Sasa kizamani sasa mtoto ukimwona anakataa kunywa uji, unamziba pua, alafu unamwekea mdomo mkono hapa.
Akifa itakuwaje mzee?
Hapo ndo unamwambia, ukishamziba pua unamwambia achague kunywa uji na kufa bora nini. Kwa hiyo lazima achague kunywa uji. Kwa hiyo Fox ni mmoja kati ya kocha professional. Kwanza ukiangalia tulivyombukunyua kule tatu kule, nikajua huyu hawezi kutoboa, yani ashinde 4 bila mbele ya wananchi wenye hasira kali. Nikamwambia huyu leo nani walete, hawezi kuja kuchomoka. Kwa hiyo unaona nimeshampa kibodaboda kule, nilimpa bajaji kule, huku nimempa bajaji. Kwa hiyo bodaboda. Kwa hiyo na usafiri aina mbili, kuna bajaji pamoja na bodaboda. Kwa hiyo naomba walete. Sisi shughuli yetu ya wanaume ambao tumeruhusiwa na CAF kuja kuangalia soka safi, pira uinome pira uyangasule, tushamaliza shughuli.
Mzee Topolo, kabla ya dakika 90 tumezungumza, uliniambia hapa milioni 30 za mama, leo mnachukua.
Sasa
Mambo yamekuwa tofauti mzee Topolo.
Na ndio maana nimekwambia kwanza tumeangalia kesho kutwa, unajua tuna mchezo kule. Uwanja ambao wenyewe waandishi habari mnaujua ule uwanja. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye line up wachezaji walioanza leo ni wale ambao wanaanzaga kikosi cha pili. Kwa hiyo watu wamemwambia kocha acha kuwatumia yale majembe yale kwamba mechi ya Mbeya kule ule uwanja unakuwaga kama punda kama ng'ombe katoka kulima mle. Kwa hiyo hebu angalia leo watumia kina Chikola, watumia kina nani yule Kibwana Shomari. Na ndio maana ukiangalia amefanya kama kwa macho ya haraka kafanya kama sabu kama mbili ama tatu tu. Kamtoa nani? Kamtoa Mudathir, kamuingiza Chikola. Kamtoa Pacome, kamuingiza yule boy aka Tembo. Unaona mabadiliko akabadilika pale pale, mtoto tukaanza kumpelekea moto. Ndio lile pira langu la Winome la Uyangasule.
Wanasema kocha afike Christmas.
Nimekwambia leo maneno ya watoto wa Mudi. Kwanza watoto wa Mudi atuongei nao, mimi nishakataa kuongea na watoto wa Mudi. Kwanza wao wenyewe mpaka sasa hivi ni nani? Ni yatima. Sasa unaongea na yatima atakupeleka wapi?
Mzee Topolo, twende na ukweli, hili goli unalielewa?
Boli ndio maana wakati natoka kuongea unataka niongee kama tangazo la vifo. Nimekwambia kocha huyu kama hujasoma Cuba, unajua kule Cuba watu wanajua unasomea mpira nani vita tu. Kule unaweza kusomea hata mpira. Kwa hiyo uende Cuba, ukishasomea Cuba ndio utajua utamuelewa kocha huyu. Lakini kama hujasoma Cuba kuhusiana na mpira huwezi kumuelewa kocha. Kwa hiyo huyu kocha lazima usome Cuba. Kwa mimi nilosoma Cuba, mimi namuelewa sana huyu kocha. Bembeleza mwana mwisho siku naenda kumkanda. Nimemsaka Wailet Misiri ya kwenda kumsaka kunguni kwenye sofa. Na Yesu kimsaka kunguni kwenye sofa na Yesu kimkosa unafanyaje? Unalipua sofa zima. Kwa hiyo nilichokifanya leo nimemtafuta kunguni, nimemwona msumbufu, nikalipua sofa zima. Kwa hiyo unaona sasa hivi wanaume wale. Haya tunasubiria wale watu.
Mtoto wa Mudi
Watoto wa Mudi kesho anakuja kucheza kama hapo makaburini. Rais ukienda makaburini peke yako, ukikanyaga gogo likilia kaka, unaona kuna mtu anakuja nini, kumbe unajishtukia huko peke yako. Kwa hiyo kile kikundi cha wauni yake watoto yatima kesho wako peke yao hapa. Ni kikundi cha genge la wauni kesho. Nimesikia kesho hata Mwembe Yanga amepigwa marufuku, maana wanafungaga sabufa na TV na TV la kichogo pale. Kwa hiyo kesho pale amepigwa marufuku.
ameenda Koko bana kuogelea.
Wameenda Coco Beach sasa. Sasa mimi sishangai kwenda Coco Beach watoto wa Mudi kwa sababu kwenye pre-season Yanga alienda Rwanda kule amecheza mchezo mmoja tu, karudi na kombe la Golden Leaf. Mtoto wa Mudi alikuwa kule Misri kule, akanaogelea kwenye madimbu. Sasa unashangaa kwenda kuogelea kwenye madimbu kule Coco Beach. Tena unaweza kushangaa hata wachezaji wote kaenda kuogelea kwenye madimbu Coco Beach kule. Kesho hapa uwanja wanakuja wanaume wastaarabu.
Ukiwa ni mtu wa vurugu vurugu, unaenda kashangilia huko mtaani huko, kwa hata kule nani kule Mwembe Yanga amepigwa marufuku. Kwa hiyo sisi ambao mashabiki ambao tusiko na mbambamba mjini, kama hivi game is over, tunaendelea kucelebrate, tunawaambia wanatukutana jijini Mbeya. Sasa wale yatima kesho, kesho wanacheza yatima, wala watoto yatima wale, kesho kazi wanayo. Na nimwambie yule nani yule nani yule nani yule nani yule na makilikili yule, tumwambie kesho kama mechi ingekuwa inaruhusiwa mashabiki tuje, mimi kesho ningekuja kuonga ndugu zangu wale.
Kwani leo mmeigomea mechi?
Nani?
Uwanja hujajaa.
Uwanja hujajaa. Wahenga nakwambia panya wengi achimbi shimo. Unaona tulivyokuja wenyewe unaona. Lakini tulikuwa kama milioni 2 hivi. Haya pia ngoja.
Fanya wengi.
Sasa tuliokuja wachache na wanaocheza yatima kesho bora nani? Ya maana tuongelee kweli. Tuliokuja wachache na wanaoomboleza kesho wale watoto yatima wako yao. Maana kesho kelele zitakuwa zinasikika, labda mpira upigwe boom ndio utakuwa unasikika. Lakini so hamna kesho. Kesho kinazoa wako peke yao. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi. Mimi sio mshindani wangu ule Mwembe wa wana chaneni nao. Nikiwa kama rais wa Tanzania niwaambie wananchi, kocha huyu anayesema kwamba afiki Krismasi. Bwana kuna kocha huyu wakati tunakwenda kwenye kale kadabi sio dabi na ule mtoto wa Mudi kibonde wangu ule Mwembe wa wani pombe ya ngomani. Walisema kocha hali Krismasi. Nani ajala Krismasi sasa? So wameenda kula wamerudi peke yao watoto nani kocha kapanda kimbinyiko kwao, hao nao wamerudi na kimbinyiko hao huku. Kwa hiyo wale yatima kesho mpaka saa 1 muda huo utasikia yule nani Mgunda yule Mgunda nani kocha msaidizi walomkopa yule kwa njia vikoba, kuna kocha amemkopa yule nani walomgeuza kako pola chooni, wanamtafuta wakati wa shida tu, nani yule?
Morocco au Suleiman Morocco.
Nani yule mzee Daiwaka yule mwana yule na nani na yule anageuza huyu nani Matola huyu.
Suleiman Morocco. Nani wewe unamtaka mwingine? Suleiman Matola.
Hapo wasipojiangalia yule Matola na alogaga makocha wenzao waondoke yule.
Matola.
Mimi nimekwambia wewe subiri mimi kwa hiyo tuambie wananchi yule Selemani sasa wewe makocha wengine wanaondoka wewe umo.
Ulikuwepo.
Yaani wewe umegeuzwa kiraka spare tire. Unajua nyimbo ya Matonya nimegeuka spare tire ndo Matonya na Matola za kageuka spare tire. Kwa hiyo niwaambie wananchi tuendelee kucelebrate, wazungu wanaita maana naongea Kiingereza kucelebrate.
Madini
Watoto wa Mudi watakuwa elewa maana kucelebrate ni nini, watakuwa elewa maana kucelebrate. Maana kucelebrate ni kusherehekea huko. Sasa wewe subiri. Sinakuja kurukaruka kesho lile toto yatima. Baada ya dakika 90 kuisha, utasikia mtoto wa Mudi anabaki hapa hapa yupo kambi za Mwenge. Wanaume wale atakuwa anaendelea kutushangaa unapopanda ndege. Wewe subiri kwenye michuano kitu. Kuna mtu ataenda kupanda vimbinyiko pale Mbezi muda si mrefu. Hilo ndio pira uinome uyangasule. Tunaendelea kuacha tu enjoy. Wewe hatari sana ya.